Naomba niwape taarifa fupi ndugu zetu waandishi juu ya kamati ya siasa maalum iliyokaa jana tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023, na kikao hicho kilizungumzia mambo mengi, na baadhi ya vitu ni kama ukame ambao umeikumba Longido, ikiwa ni pamoja na kuishukuru Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu kwa kuendelea kutoa chakula cha bei nafuu. Chakula chetu kilikuwa cha bei ghali, tulianza na 90,500, baadaye 80,000, baadaye 70,000, kwa kuwa chama kimeona ya kwamba inafaa wananchi wa Longido wapewe chakula cha bei nafuu kutokana na ukame uliokithiri ulioikumba wilaya yetu ya Longido. Lakini pia pamoja na hilo, katika ukame tumeiomba serikali isogeze mahindi sasa haya ya bei nafuu katika kila kata. Katika kila kata angalau mahindi haya yafike ili wananchi wa pale wapate kuchukua kwa ukaribu, lakini pia kuepuka gharama za kusafirisha kwenda maeneo mbalimbali ndani ya jimbo la Longido. Na maamuzi haya ya kusogeza mpaka maeneo ya kata ni kutokana na kuwepo baadhi ya watu watendaji wa serikali ama vile vile baadhi ya viongozi wasio waaminifu wakishirikiana na wafanyabiashara wasio waaminifu wanaofanya ulanguzi wa chakula hiki. Na katika jambo hili tayari kuna waliokamatwa na wapo katika vyombo vya sheria, wako mahakamani. Kwa hiyo hilo linaendelea kulingana na taratibu za kisheria. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo kamati ya siasa ilijadili. Jambo la pili, tulijadili pia juu ya ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ambayo itaanza tarehe 20 mpaka tarehe 29 kwa tarafa 2 kwa kata 9. Kwa hiyo katika ziara hiyo tutakuwa na ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutaimarisha chama, lakini pia tutapokea viongozi kwa ngazi ya mkoa. Tarehe 10 mwezi wa 4 tutakuwa na uongozi wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa, lakini vile vile kuanzia tarehe 6 mwezi huu tuliopo tutapokea kamati ya siasa. Kamati ya siasa itaanza ziara yake, itaanza Ngorongoro, baadaye itaenda katika wilaya zote ikiwemo Longido. Kwa hiyo tumejadili namna ya kupokea kamati hizo zote kwa umakini, lakini vile vile kwa utaratibu unaofaa kufanikisha hilo. Jambo lingine tulilozungumzia ni hali ya kisiasa katika jimbo letu la Longido. Na katika hili pamoja na mengi ambayo tumeyazungumza, kikao kiliamua mambo au kiliona mambo yafuatayo. Kwanza, mambo hayaendi sawa katika halmashauri yetu. Na katika hilo chama kimechukua muda wa kujiridhisha katika yote ambayo yametokea katika halmashauri yetu, na pale ambapo utaratibu wa kujiridhisha utakapokamilika, taarifa nyingine tutaitoa hapa, lakini vile vile tutafanya hayo yote kulingana na taratibu na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile chama kimeagiza kupitia vyombo vinavyohusika watumishi 12 walioandikwa katika ripoti ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wameagizwa sasa wakae pembeni, waruhusu utaratibu mwingine wa kiuchunguzi uendelee. Watumishi 12 wa halmashauri ambao ripoti ya Mheshimiwa DC imewahusisha na ubadhirifu sasa waachie ofisi hizo kulingana na taratibu ambazo wale wahusika wataendelea, wanajua namna ya kufanya kazi hizo. Kwa hiyo agizo hilo amepewa DC na kamati ya siasa. Lakini vile vile kamati ya siasa inaendelea kuwaomba wana Longido na Watanzania kuiamini Chama cha Mapinduzi, ya kwamba kama kuna jambo lolote lile ambalo linaleta tashwishwi, tutaendelea kulishughulikia kulingana na taratibu, kulingana na miongozo, na kama na mambo yote haya wasione zinaenda polepole, ni kwamba kuna taratibu za kufuata ili sasa kuhakikisha ya kwamba hakuna jambo ambalo linafanyika kinyume na sheria, ikiwemo kuadhibu wale wote wanaoleta taswira mbaya kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ikiwemo halmashauri yetu ya Longido.